Sisi tunasema hivi, CUF tukipata madaraka mkitupatia siku 100 za kwanza, mchakato wa kutengeneza katiba mpya utaanza. Na CUF inasema kwamba siku hiyo Tundu Lissu atakuwa ameshatolewa gerezani na atakuwa ni mmoja wa watu ambao watashughulika pamoja na watu wengine kuandaa katiba mpya. Hayo mabadiliko ambayo alikuwa anayataka mpaka sasa hivi yamemweka gerezani. Mimi nikiapishwa sasa hivi anatoka, tunakuja tunaanza habari ya kutengeneza katiba mpya mapema kabisa. Tunataka haki itendeke, hatutaki watu waonewe, kwa sababu haki ni kitu cha msingi. Hatutaki watu wapotee. Kupotea kwa mtu hawezi kupotea kirejereje hivyo awe kama labda kasindano au kitu kingine kama hako. Hatutaki. Tunataka usalama wa watu, tunataka usalama wa watu uwepo mkubwa kabisa. Kwa hivyo sisi tutayafanya hayo kama serikali itakayoongozwa na CUF. Kwa hiyo naomba ndugu zangu mtuelewe namna hiyo.
Afya itakuwa bure kwenye hospitali zote za umma, hakuna malipo yatakayotozwa au kwa maiti au kwa mtu mzima, kila mtu atatibiwa bure. Elimu vivyo hivyo itakuwa bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Hata wanaodaiwa leo nao pia hawatadaiwa zile pesa, kwa sababu zile pesa ni haki yao ambayo walitakiwa kuitumia. Kwa hiyo hakuna mambo ya mikopo ya elimu ya juu, ni bure, na mikopo iliyopo naifuta.
Utajiri uliopo Shinyanga na hali za wana Shinyanga zinalingana kweli? Sasa haya yote ni kwa sababu serikali iliyopo madarakani haitambui haki sawa kwa wote. Dhahabu na almasi iliyopo katika Shinyanga ni utajiri mkubwa, na hapo nimezungumzia kitu kimoja tu. Tukumbuke kwamba Shinyanga ina utajiri wa vitu vingi. Ina utajiri wa dhahabu, kuna vilimo hapa vya pamba, kuna ufugaji, kuna vilimo vya mazao mengine kadhalika. Lakini yote haya bado ukiangalia hali ya wanashinyanga ni hali ya maisha duni, hawapati elimu bora, hawapati afya bora, makazi duni. Hii hapa niliyoiona nikashangaa, sijafika Shinyanga bado naitwa mjini. Sasa vipi kuhusu huko kijijini?